What we will move forward with. Yeah, it's the Yanga match, which is a once-off. It's a final, it's a big match, and then it's Champions League. So it's not yet the league. We are not even thinking about now. We rest and then we focus on the preparation for the Yanga match. And then, of course, our focus will go to Champions League. So a lot of analysis we'll do now, individual meetings, group meetings, to be able to fine-tune the movements, the runs, the spaces, so that we can ultimately be more fluid in attack and score more goals. But next week is going to be a big test.
Bana, next week it's gonna be a big test.
So, kwani hicho kitarumbeta nacho kinashadadia? Fadlu kaongea vitu vingi. Umeona akazungumza mfumo ambao anataka kwenda nao kwa msimu huu.
Naam. Kutoka kwenye striker mmoja sasa anahamia wawili.
Anataka kutumia striker wawili, yes, na anazungumza namna ambavyo ana washambuliaji nguvu ya kutosha kwenye eneo la ushambuliaji, akiwataja Mwalimu Soa pamoja na Kibu ambaye pia amemtaja kama ambaye anaweza kucheza kwenye namba 9.
Anaweza kucheza namba 9.
Lakini amezungumza kwamba jana kulikuwa na wachezaji almost watano wapya ambao walikuwa wameanza, alikuwa anatamani kuona watafanya vipi kwenye mchezo. Ameridhishwa na individual performance, lakini anasisitiza kwamba itahitajika zaidi ya performance ya mchezaji mmoja mmoja kushinda mechi kubwa, na anakiri kwamba mechi ya wiki ijayo itakuwa ni mtihani mkubwa.
Mmoja mmoja mkubwa.
Yeah, hiyo sasa wiki ijayo tunafahamu ndo tarehe 16 mechi dhidi ya Young Africans.
Ni makosa kuijudge Simba ambayo imeonekana jana kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans.
Nadhani labda inaweza ikawa tu ni maoni kuijaji kwa maana ya kuconclude kwamba ndo hiki kitafanyika kwenye msimu, mapema sana. Mapema sana.
Maana kuna washabiki wamekuwa na hofu juu ya mechi inayokuja kulingana na kile ambacho wamekiona.
Kiufupi, kocha Fadlu katunyima burudani kwa sababu hajatuonesha kila ambacho wana Simba tulitarajia kukiona, kwa sababu tuna wachezaji wengi wazuri na wapya ambao itakiwa leo atuoneshe kikosi namba 1 ambacho kitaenda kumkabili da Young Africa, lakini leo sijakiona. Kiniambia kikosi ambacho kinaweza kumkabili Yanga tunapomfahamu sijakiona. Kwa hiyo kidogo itakiwa atuoneshe kwamba kikosi namba 1 ni hiki. Yaani kwa leo, kwa mshabiki ambaye anajua mpira, sidhani kama ameondoka nyumbani akiwa anafahamu kabisa kwamba kikosi namba 1 cha Simba ni hiki, na ukizingatia tuna siku chache tu kumkabili mtani. Kwa upande wangu mimi binafsi, kiufupi, kocha Fadlu amenipa tena uoga wa tarehe 16 kwa sababu nilitarajia nione mbadala wa Mohamed Hussein, nilitarajia nimuone mbadala wa Shefondo Maloni, nilitarajia nimuone mbadala wa Fabrice Ngoma, ili niuone uhalisia kwamba hizi namba zilizotoka zina watu waliobaki, lakini kwa leo bado sijaona, kwa sababu amechezesha namba ambazo kwa kiufupi nje na mfumo, kiufupi hajachezesha kabisa kwenye mfumo. Kwa upande wangu mimi, kocha Fadlu kaninyima burudani na bado kanipa uoga kabisa wa siku ya tarehe 16, kwa sababu nawaza na wachezaji wachache wengi sana wageni ambayo wanaenda kuivaa dabi. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfesi mtani kama Yanga ambaye yeye bado ana wachezaji wake wale wale. Kifupi, kwa upande wangu mimi, kocha Fadlu kaninyima burudani. Yaani navomaanisha ameninyima burudani. Kwanza inabidi anipe mimi, yani akicheza wachezaji make wasizidi 15, no, wasizidi 15, kwamba watakaoanza na sabu zake 4 ama 5 zinatosha kutupa kwamba tarehe 16 hawa ndio wapambanaji nitakaoenda kumface da Young Africans. Kwa upande wangu mimi, kikosi nilichokuwa nacho ni kizuri, lakini kwa muunganiko wake wa hivi karibuni ni ngumu sana kumfunga da Young Africans. Ni mimi kwa mtazamo wangu mimi.
Haya, hofu zimeanza mapema hivi. Alafu kuipima Simba kwa Yanga ni sahihi pia na yenyewe. Yaani kwa nini sianze wenyewe kwa wenyewe kama imepiga hatua? Lakini unaona hata mashabiki wa Simba wenyewe wanaitazama dhidi ya Yanga.
Sasa usipoipima dhidi ya Yanga utaipima dhidi ya nani? Sababu unajua issue ni moja. Kila kitu kina mahala pake. Swala la kumpima mtu dhidi ya mtani wako, unaangalia mtu katawala ligi miaka 4 mfululizo kwa mwendelezo ambao umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo na wewe pia kwa namna yoyote ile utakapokuwa unafanya tathmini hasa kwenye ubora wa kikosi na mahala ambapo mpinzani atakuwa amekuzidi, lazima uangalie kwa kiasi kikubwa ni wapi ambapo unaona kabisa huu utawala umetoka kwa huyu mpinzani wetu uwanjani, ni maeneo gani ambayo yeye anaonekana ametuzidi kwa kiasi kikubwa, ni position gani ambazo anaonekana daraja lake la ubora kwenye hizo nafasi dhidi yetu sisi tunapokutana au hata kwenye ligi namna anavyocheza ni kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo inaweza kuwa ina make sense 100%, lakini kitu ambacho mi naweza nikakuhakikishia tu Msabaha, ile sio Simba ambayo utaenda kuiona tarehe 16. Kuanzia kwenye team selection, lakini pia hata kwenye namna ambavyo unafikiri timu itacheza. Unajua pia Idea ya Fadlu mimi naiona hapa ni kwamba hutaki pia kudhihirisha kila kitu. Alafu kwa nini tunaanza kutiana pressure ama kutengeneza taharuki kwenye mechi ya Bonanza? Potelea mbali wamecheza vizuri, potelea mbali wamecheza vibaya na wameshinda. Mimi hata wangefungwa.
Kwa hiyo ilikuwa haina maana.
Sio kwamba haina maana. Yaani mwisho wa siku
Yaani hata wangepoteza ilikuwa haina maana kuelekea katika michezo yao inayofuata.
no, unataka kushinda kwa sababu ni mechi ambayo umekusanya mashabiki wako, ni mechi yako. Mwisho wa siku burudani yote ambayo ilitangulia unatamani uitangulize, sio tu na ushindi, lakini na kiwango kizuri. Lakini usipovipata hivyo sio mwisho wa dunia. Yanga miaka mitatu walipoanza utawala wao kwenye siku yao ya kwanza ya mwananchi, kwenye ule utawala wao wa misimu minne, siku yao ya wananchi walipoteza dhidi ya, nakumbuka dhidi ya Zesco ilikuwa ile. Watu wakawa kama vile, lakini namna ambavyo msimu umekuwa approached, tukaja tukaona nini ambacho kimetokea baadaye. Lakini je, watu wangeamua kuweka hitimisho pale kwamba bwana, mnaona tumepoteza hii mechi, hawa mliowaleta kipindi kile ndo kina Mayele wameingia, mnaona, lakini mmekuja kuona mechi tu ya ngao na baada ya ligi kuanza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bado kuna taswira tofauti ya Simba ambayo itakuja kuonekana, na kwa kiasi kikubwa sana hata ukitizama ile lineup ilikuwa ni lazima mwalimu afanye majaribio, kila mtu apewe nafasi. Wale kina Chasambi kwa sehemu kubwa ya msimu uliopita ni kama alikuwa ni fringe player, ni mchezaji ambaye alikuwa anajua kuna baadhi ya dakika atapata, ni kama vile kuna muda alikuwa ashakuwa phased out kwenye kikosi baada ya Mpanzu kuja. Kwa hiyo yule mtu kwanza kwenye position ile hutarajii kwamba atacheza hiyo tarehe 16. Lakini pia hata kwenye eneo la kiungo watu kama kina Maema nafikiri ni mchezaji ambaye labda ameingia kwenye kikosi ajaribu kujitafuta, aijue role yake, ajue majukumu yake, kitu ambacho jana alikuwa anaonekana ni kama bado hajajua hicho kitu.
Sasa si ndio hofu inapotokea hapo, unakwenda kukutana na watu wanaojuana, nyinyi ndo
Sasa si ndo majaribio yamefanywa jana, lakini usitarajia kwamba kile ulichokiona jana kwa kiasi kikubwa na utakuja kukiona tena tarehe 16.
Job.
Sijajua kwa nini watu wanaenda kwenye mahitimisho, lakini pia unajaribu kuwaelewa hofu yao kwa sababu wanajaribu kufikiri walichokipitia ndani ya miaka 4. Kwa wanaanza kuona kwamba okay, mbona kama wengine wale, of course kuna mabadiliko wameyafanya, lakini kwa 90% wanaweza kuwa na wachezaji wale wale ambao wamekuwa wakitusumbua kwa miaka takriban ambayo imekuwa imepita. Na ulikuwa umeanza na mtazamo mzuri sana. Sijajua kwa nini na wao wameanza kujikompea na Yanga. Of course ni kawaida kwa sababu ndio mtu ambaye yuko top ndio, lakini kulikuwa na stage muhimu sana ambayo umeizungumza wao kwa wao, yani kwa maana ya kwamba ya msimu uliopita na msimu huu kuna mabadiliko gani, alafu ndio uje uingie sasa kwamba bwana ehe, kutokana na haya mabadiliko tuliyokuwa nayo tunaweza kwenda kwa huyu.
Yeah. Sawa. Yaani tumefanya mabadiliko.
Ndio ya kwanza tumeenda mbele, tumerudi nyuma, tuko pale pale, alafu ndo tuanze kuona hiki ambacho tumekifanya iwe ni kwenda mbele, je, inatosha kwenda ku hivyo nadhani.
Step tuliyopiga kwenye mabadiliko haya. Nyuma. Tunamsogelea.
Lakini anachokizungumza Abdul
Hatimu.
Hatim kina msingi mkubwa sana, sio kile ambacho tutaenda kukutana nacho tarehe 16, kwa sababu kuna vitu vingi vitakuwa vimebadilika ndani yake. Inaweza isiwe, kunaweza kusiwe na mabadiliko makubwa sana kiufundi pengine, lakini ile ari ya mchezaji mmoja mmoja huwezi kuikuta kama vile ilivyokuwa jana.